Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Uko sawa?
Siko vizuri.
Sawa.
Wewe hapati picha, kameramani wako hapati picha, Mpeja hapati picha.
Abdul Suleiman. Sawa, sawa, nimesikia.
Sawa, vipi Mpeja hapati picha?
Mimi mpeta, wewe ni mpeta.
Poa poa. Asante sana.
Bwana, inasemekana dili lako la usajili lilikuwa la usiku kwa usiku. Tuambie ilikuwaje?
Mimi nadhani alikuwa usiku kwa usiku kwa sababu ni usajili ambao ulikuwa unatambulika, ambao kila mtu alikuwa anatambua usajili wangu.
Ni timu nyingi zilikuwa zinakuwania, lakini mara ukaonekana uko Azam. Ni kweli kwamba Simba na Yanga walijaribu kukusajili, lakini ikatokea kwamba umesajiliwa.
Simba na Yanga pia zilikuwepo, lakini Mungu akajalia nimeweza kwenda Azam.
Wachezaji wengi kama kubwa ni Simba na Yanga. Kwa nini wewe umechagua kwenda kucheza Azam na si Simba na Yanga?
Ni kwa sababu ni kama mchezaji, chaguo langu ni Azam kwa sababu Azam ni timu ambayo inaendeleza vijana. Kwa hiyo mimi kama kijana na nahitaji kutimiza malengo yangu, kwangu mimi ni Azam, nikaona ni sehemu sahihi.
Umewahi kupita Simba, kutamani kurudi huko na kwa nini hukurudi?
Mimi kama mchezaji naweza sema ni maamuzi yangu kwenda Azam kwa sababu Azam ni timu ambayo inaendeleza vipaji na inapenda vijana. Kwa hiyo mimi kama mchezaji nimeona pale ni sehemu sahihi kwangu.
Abdul.
Kuna jina jipya sasa hivi huku mtandaoni. Umefunga magoli matatu kwenye fainali Azam Sports Federation Cup na umechukua tuzo tatu, wanakuita Mr. Hat-Trick. Niambie unajisikiaje? Faraja kiasi gani kufunga magoli matatu fainali, tuzo tatu usiku wa leo?
Mimi nasema naweza kujisikia faraja kwa sababu mimi kila siku namuomba Mungu kwanza napokuwa uwanjani kitu ambacho nawaza ni kufunga. Kwa hiyo kitu kama hiki leo nimekipata, kwa hiyo mimi naweza kusema nashukuru kwa sababu ni malengo ambayo nimejiwekea mwanzoni na leo na furaha kuipata hii zawadi.
Sopu, umewahi kufunga hat-trick ngapi toka umeanza kucheza soka?
Kiukweli kwa haraka haraka siwezi kuzikumbuka, lakini hat-trick nimefunga nyingi. Ila kwa idadi siwezi kukumbuka mpaka sasa.
Kwenye ligi kuu?
Kwenye ligi kuu,
Yaani kwa maana ya kuanza kucheza timu za wakubwa, kwa maana senior, ukiachana na under 17, under 20.
kwa ligi kuu naweza sema kwa ligi kuu bado sijafunga hat-trick, niliishia kwenye goli 2. Tangu msimu uliopita alikuwa anafunga 2, lakini sikuwahi kufunga hat-trick, lakini msimu huu nimeweza kufunga hat-trick.
Sopu, vijana wengi sana ambao wakipita Simba na Yanga baadaye wakaachwa, wengi wao wanapotea. Hawafanyi maajabu na kurudi kama ambavyo umefanya wewe. Baada ya kuondoka Simba, wengi walikuwa wanaamini labda kama umedrop. Nini kilikusukuma na kufanya performance yako ikarudi kwa kiwango cha juu kuliko hata ambavyo ulikuwa Simba?
Mimi naweza sema kwa sababu Simba nilikuwepo ndio, lakini sikuwa napata nafasi na maana ikapelekea mimi niondoke pale niende nikatafute timu ambayo naweza kupata nafasi ili niweze kuendeleza kipaji changu. Kwa hiyo mimi naona haikuwa sehemu sahihi mimi ya kukata tamaa kwa sababu nilikuwa sijakamilisha malengo yangu. Kwa hiyo ndio maana nikaamua niondoke niweze kukamilisha malengo yangu.
Tuzo hizi unazipeleka kwa nani? Kuna mtu yoyote unaweza ukasema unazidedicate kwake kama shukurani? Ziko tatu hizi siku.
Hizi kuna ya zipo tatu, kuna moja hii, kuna sehemu nitaipeleka, hizi mbili nitabaki nazo mwenyewe.
Sasa utuambie wapi?
Hii moja nitampelekea meneja wangu ambaye anaitwa Jamali Kisongo kwa shukrani kwa usimamizi mzuri ambao ananiwekea kwangu.
Sawa. Sopu, umehamia sasa Azam. Unaona kuna mlima katika kupambana kufikia ndoto zako na kutimiza malengo ya klabu ama ni kawaida tu kwako?
Mimi naweza sema kwamba Azam ni timu kubwa, lakini mimi kama mchezaji naweza kusema ni pale ni kama njia tu kwa sababu sijatimiza malengo yangu. Kwa hiyo mimi naweza sema Azam ni njia, kwa hiyo mimi naamini nitafanya makubwa ili niweze kutimiza malengo yangu.
Sopu, leo umeshinda tuzo tatu. Hizi ni tuzo zako za ngapi kutoka umeanza kucheza soka kwenye maisha yako ya soka?
Naweza sema hii ni tuzo yangu ya 7 sasa hivi.
Wewe ulikuwa na 4 kabla ya.
Nilikuwa na 4.
Ambazo ni zipi labda na umepata kwa madaraja gani kwa haraka haraka?
Nilikuwa na tuzo ya Man of the Match Gaboni, nilikuwa na tuzo ya mchezaji bora chipukizi, nilikuwa na tuzo ya top scorer under 20 na nafikiri ni hizo.
Asante.
Asante.